Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kuna kundi la malaika Gabriel ndiye alienda kwa Bikira Maria. Malaika Gabriel ana kundi la wajumbe wanaotumwa. Haleluya. Alitumwa kwa Danieli, alitumwa kwa Mariamu, alitumwa hata leo anaendelea kutumwa. Huyo ni malaika gani? Gabriel na kundi lake. Lucifer alikuwa anashughulika na sifa. Sema sifa na kuabudu. Hakuwa na bunduki wala mabomu hana. Ila silaha yake ni uongo. Sema uongo. Watu wanaomtetemekea shetani wanadanganywa, wamedanganywa. Kekundu, keusi, keupe. Ukitaka utajiri Freemasonry, ukitaka utajiri sijui ni uongo. Uongo tu. Hata bustani ya Edeni hakuenda na nguvu za giza. Alienda na uongo tu. Eti Mungu ndiye amesema hivi. Lakini leo watu wajinga, nguvu za giza. Unajua nguvu za giza. Yule pale ni mchawi. Nguvu za giza. What is nguvu za giza? Nguvu za giza mbele ya watu walio na neno la Mungu, nguvu za giza zinapigwa chini. Piga kelele za shangwe kama umenielewa. Sema shetani ana nguvu. Alifukuzwa. Mchana mchana. Haya, Mungu amekutendea nini? Karibu. Karibu, tueleze.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina ninaitwa Mese Tawe.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo tangia nikiwa form 3 2015. Nasababisha mpaka niache shule kwa ajili ya maumivu makali ya tumbo. Tulipoenda hospitali kwenda kutibiwa, nikaambiwa nina vidonda vya tumbo sugu, havina dawa. Mama alikuwa amechoka sana. Ikafika stage mama akasema hana uwezo tena, maana hali ilikuwa ni ngumu ya maisha. Baba alikuwa ameshafariki. Nilipofika huku Iringa nilikutana na mamangu mdogo, akaniambia twende kanisani, lakini sikumwamini, maana nishaambiwa nina vidonda vya tumbo sugu, siwezi tena kupata tiba.
Una ugonjwa sugu utapona kwa jina la Yesu. Hivyo vitisho vingine hivyo, una tatizo sugu, una ugonjwa sugu, una majini sugu, sijui umerogwa, sijui umeibiwa. Hivyo vitu ukija hapa vinatoka. Aha, kwa hiyo ukawa humwamini vizuri.
Nilikuwa simwamini hata kidogo. Nilianza kufika hapa 2016, lakini nilikuwa siamini chochote.
Ndio. Ulikuwa huamini.
2019 nikaenda nyumbani, nikaenda kumuelezea bibi, maana mama alikuwa ameshafariki hapo. Bibi akaniambia sasa utafanyeje? Nikamwambia sijui. Bibi akaniambia basi inabidi uanze kutumia dawa za kienyeji. Lakini napo sikuamini, maana muda wangu wa kuishi nishajua ni mfupi kwangu. Ikafika stage anko akaniambia basi inabidi uanze kwenda kanisani, amini kusema kwa Mungu atakuponya. Nikamwambia sawa anko. Nikakaa 2019, 2020, 2021 nikasema lazima nifike tena Iringa, nirudi tena pale pale nilipokuwa nasali. Nilipofika hapo, lakini maumivu nilikuwa bado ni makali. Kila nikienda hospitali naambiwa bado nina vidonda vya tumbo ni sugu, kila dawa ninayotumia haifanyi kazi kwangu. Nilipofika hapa nikaanza kupokea uponyaji taratibu, mambo yangu yakaanza kufunguka. Nikaanza kufunguka taratibu.
Ndio.
Jumatatu nikaenda government kwenda kupima nijue nini kinachonisibu, nimefikia hatua gani. Nilipofika wakaniuliza kwani tatizo kubwa ni nini? Nikamwambia ni vidonda vya tumbo vinanisumbua. Akaniambia sawa. Nikaenda kupima, akaniambia hauna tena vidonda vya tumbo.
Haleluya. Shangwe kwa Bwana wa mabwana. Amen. Ubarikiwe. Piga magoti nikubariki zaidi. Pate double anointing. Kwa jina la Yesu, double anointing. Double anointing. Pokea uzima kwa mafuta haya mabichi, umebarikiwa. Itabaki kuwa ni historia katika jina la Yesu. Sasa una amani? Ubarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu nawaombea hapa wanapona moja kwa moja. Lakini wengine wanakuja tena kama hiyo Jumatatu bado ni nzuri tu. Ni baraka. Haleluya. Kama unaona kimebaki baki wewe unakuja. Alafu unafunguliwa jumla. Amen.